Mechi ya leo naitabiria ushindi mkubwa sana Taifa Star.
Hatutaki habari nyingine yoyote zidi ya ushindi siku ya leo.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, kwa jina naitwa Haji Juma Dogoli. Mimi ni mshabiki wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo najaribu kuongelea mpira wa leo. Mpira wa leo si leo tunacheza nyumbani. Kwa hiyo kama tunacheza nyumbani, maoni yangu kwa upande wa wachezaji wa timu ya Taifa Stars, wakumbuke kuwa taifa zima siku ya leo tunawaangalia wao, na hatutaki habari nyingine yoyote zidi ya ushindi siku ya leo. Sasa katika upande wa wachezaji, hii mechi kwa sababu tunaichezea nyumbani, sisi tunataka tushambulie sana, yaani shughuli tuimalizie hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo habari nyingine sisi hatutaki zaidi ya ushindi. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kuwashangilia kwa nguvu zote, kwani upande wa kushangilia sisi washabiki ni sehemu ya wachezaji pia, kumpa morali mchezaji ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kocha apange apangavyo, lakini ahakikishe kikosi kinashambulia tuweze kupata matokeo mapema. Hii mechi inachezewa nyumbani, sawa? Unajua kila mtu mtu kwao. Kwa hiyo kama itatokea tumefungwa, tunajua kufungwa ni sehemu ya mpira, sio? Lakini waelewe kabisa wachezaji wetu watakuwa wametuangusha sana. Yaani wameliangusha taifa kwa ujumla, kwa sababu tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya kuja kuangalia mechi hii leo. Sasa mimi naomba wasituangushe, wasituangushe kabisa. Kama itatokea tukifungwa, basi tufungwe, lakini tuonekane mpira tumeucheza ipasavyo. Ila katika matokeo yale matatu, basi mojawapo litakuwa limetokea. Eh bana, ndo hayo. Kuna swali lingine?
Kwa jina naitwa Mary William Luamba, mimi ni katibu wa wazazi tawi la Azimio Kaskazini. Mechi ya leo naitabiria ushindi mkubwa sana Taifa Star, kwa maana tunao vijana machachari, vijana watoto wadogo wanawezesha sana, wataigomboa Tanzania yetu, tutasonga mbele kimpira zaidi. Mimi namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, yani kwa kushabikia sana na kuhamasisha sana mipira yetu na vijana wetu na Watanzania wote, na mambo mengi aliyofanya mengi mengi sana siwezi kuyasema. Kafanya mambo mengi sana hapa Tanzania. Sasa hivi nchi yetu imekuwa na amani, nchi yetu imekuwa iko safi sana kwa ajili ya mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri wa Muungano Tanzania.
Kwa majina naitwa Mashamba au maarufu Mwanang'ondi, niko maeneo ya mtaa Azimio Kaskazini. Kwa maoni ya mechi ya leo, naiombea timu ya taifa ushindi wa nguvu, tena wa kishindo. Ila nahau ya kusema kwamba kichwa cha mwenda wazimu siku hizi tumeanza kuiacha, tuisahau. Maoni yangu ndio hayo.
Naam, kwa majina naitwa Bwana Ibrahim Mwangia. Twende sambamba moja kwa moja kwenye huu mchezo wa leo. Huu mchezo wa leo, cha kwanza ni ushindi. Cha kwanza ushindi. Pili, mimi namfurahia sana huyu Bongo Zozo. Huyu Bongo Zozo kwa kweli anachokifanya ni jitihada kubwa sana kwa Watanzania. Ni vitu kwa kujifunza watu walio nje. Watu walio nje tunawaona sana kwenye mitandao ya kijamii wakiandika vitu vya kuvichafua sana nchi yetu, kutoendana sambamba kama vitu vya michezo leo hii. Hii leo tuko kwenye sherehe kubwa sana katika nchi yetu. Tunaenda sambamba sana na timu yetu ya taifa. Na kikubwa, makampuni yanatangazwa sana juu ya kusaidia tiketi. Tiketi zinauzwa hadi shilingi 3,000. Makampuni uwezo wanao wa kusaidia. Tunasikia kuna watu hadi tiketi 200, mtu mmoja akajitolea, mwingine kama wewe Bongo Zozo kutoka Uingereza mpaka Tanzania. Leo anajitolea tiketi zaidi ya 100. Sasa tuna kampuni nyingi Tanzania. Tunajitangaza tu, lakini tunatakiwa tujitangaze kwenye timu yetu ya taifa ili kutoa mchango sana ndani ya taifa letu. Mimi ni hayo, shabiki namba 1 Azimio.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.